Hivi ndivyo mwanaume huyu alivyofika mahakamani baada ya kukamatwa kwa madai ya kuendesha gari kwenye umati wa watu nchini Ujerumani. Watu watano waliuawa baada ya gari kuingia katika soko la Christmas, ikiwemo mvulana wa miaka 9. Zaidi ya wengine 200 wamejeruhiwa. Mtuhumiwa ni Taleb al-Abdulmohsen akitokea Saudi Arabia. Alihamia Ujerumani mwaka 2006 na kupata hadhi ya ukimbizi miaka 10 baadaye, yani mwaka 2016. Awali alikuwa akisimamia tovuti ya Waislamu wanaokimbia mateso katika mitandao ya kijamii. Mtuhumiwa huyu mwenye umri wa miaka 50 ambaye ni daktari amekuwa mkosoaji wa dini ya Uislamu. Viongozi wa kisiasa wa Ujerumani wanakumbana na hasira za umma kwa kile ambacho wanashutumiwa kuwa ni ukosefu wa amani. Kuna ripoti kwamba Saudi Arabia iliwaonya maafisa kuhusu mshukiwa huyo. Polisi walisema walimchunguza mwaka mmoja uliopita kama anaweza kuwa tishio. Kansela wa Ujerumani ameahidi uchunguzi zaidi.
Was für eine furchtbare Tat ist das, dort mit solcher Brutalität so viele Menschen zu verletzen und zu töten.
Kawaida wakati huu wa mwaka vituo vingi katika mji mkuu wa Ujerumani huwa vinafurika watu wanaofanya manunuzi ya Christmas, lakini mwaka huu hali imekuwa tofauti sana.